Bwana apewe sifa. Ni furaha ya pekee tena kukutana nanyi wapendwa wafuatiliaji wa vipindi murwa kabisa kutoka hapa RJ Hope TV. Jina la Bwana litukuzwe kwa sababu kwa miezi mitatu sasa tumesafiri katika robo ambayo imekuwa na mada nzuri, mada iliyozungumza juu ya ahadi, ahadi, agano la Mungu la milele. Si haba, na ni kweli wengi tumebarikiwa kwa masomo kadhaa, takriban 12 sasa tumeweza kujifunza na tumegundua ni kwa namna gani Mungu ameweka mpango wa kumwokoa mwanadamu, ni kwa namna gani Mungu ameweka agano hili, ameweka ahadi hizi kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Na sasa siku ya leo ama katika juma hili tunaenda kuhitimisha robo yetu kwa somo la 13, somo ambalo litaenda kutuelezea juu ya faida lukuki na tele ambazo mwanadamu anayeingia katika uhusiano na Mungu aweza kuzipata. Faida hizi ni zipi? Kaa tayari, usiondoke katika chombo chako cha mawasiliano, usiondoke wala usiachane nasi. Sikiliza hatua moja baada ya nyingine uweze kugundua ni yapi ambayo unaweza kufaidika kwa kuwa pamoja na Mungu. Na kabla ya yote niwakumbushe wale ambao yawezekana ni mara yao ya kwanza kukutana na channel hii na masomo haya, waweza kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti kwa ajili ya kuwa sehemu ya baraka kwa wengine pia. Usisahau jambo hilo, na nikukaribishe tuweze kuomba, tuendelee na somo letu la 13 ambalo litakuwa na mada inayosema mwenendo wa maisha ya Agano Jipya. Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi kwa muda mrefu sasa, na leo tunaenda kujifunza juu ya mwenendo wa maisha ya Agano Jipya. Utuongoze, ututie nguvu na utusaidie tuelewe sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Fungu la kukalili linatoka kile kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, nalo linasema, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi nalikuja, Yesu anasema, ili kusudi wanadamu wawe na uzima, si uzima tu, bali wawe nao tele. Yawezekana hauko mbali sana katika mawazo yako na huyu mwandishi wa hili somo, maana yeye ametutazamisha ya kwamba wengi wa Wakristo, wengi wa watu ambao wanaingia katika uhusiano na Mungu wanatazamia hatima tu ya matunda ya mwisho ambayo ni kupata uzima wa milele. Hawatazamii faida za hapa duniani ambazo leo katika somo hili tutaenda kugundua ya kwamba ukishaingia tu katika uhusiano na Mungu, zipo faida za kuwa katika uhusiano huo, zipo faida za kuwa katika agano na Mungu. Nje tu na kwamba utapata uzima wa milele, lakini kabla ya kufikia hiyo hatima, zipo faida za msingi. Fadhila, zawadi na mibaraka tele waweza kuzipokea kwa njia tu ya kuwa na Mungu katika maisha haya. Kwa ufupi, baraka na za agano ndizo ambazo tunaenda kujifunza katika somo letu. Moja kwa moja tuende siku ya Jumapili ambayo inasema furaha. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 4 kinasema, na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Yohana anaandika maneno hayo akimaanisha ya kwamba furaha ya mwanadamu yaweza kutimizwa ama kutimilika katika eneo moja wapo, na eneo hilo ni lipi? Ni eneo la kuwa katika uhusiano wa agano na Mungu. Hakuna eneo jingine ambalo mwanadamu aweza kujipatia furaha. Na furaha hii tunasema ni nini? Ni ile amani ya maisha, ni ile furaha ya kujisikia na wewe ni sehemu ya wanadamu walioumbwa na Mungu. Na hivyo Mungu anataka tuwe katika uhusiano bora pamoja naye, uhusiano wenye mafanikio, uhusiano ambao utatufanya tujisikie tuko huru. Na ndio maana Yohana anaandika maneno hayo ya kwamba anatamani tufanikiwe, tena furaha yetu itimizwe. Swali la kujiuliza, mwanadamu furaha yake yaweza kutimizwa kwa namna gani? Mwandishi ameeleza hapa ya kwamba Yesu amefungua njia hii ya sisi kuweza kufanya mahusiano ya karibu pamoja na Bwana.
Kwa hiyo mwanadamu anayo njia moja pekee ya kuweza kuwa na uhusiano na Mungu kwa njia tu ya kufanya mahusiano ya karibu na Mungu wa mbinguni, na tunafanya hivyo kwa kupitia Yesu Kristo. Siku ya Jumatatu inasema pasipo hatia. Ni faida nyingine ya kuwa katika uhusiano na Mungu, pasipo hatia. Sijui kama rafiki yangu unaijua hatia ni nini. Hatia ni majuto yanayofuata baada ya jambo baya kulitenda ama kutendewa. Hususa yawezekana ikawa ni dhambi, yawezekana ikawa ni jambo ambalo umelitenda kwenye jamii yako. Kwa hivyo baada ya kulitenda unahisi kujuta, unahisi maumivu, unahisi jambo fulani nafurukuta ndani ya moyo wako, unajihisi namna fulani kama vile watu wanakuona hivi jinsi ambavyo umefanya vibaya, na kwa hiyo nafsi yako inajutia. Hiyo ndiyo hatia. Kwa hiyo katika maisha ya agano pamoja na Mungu, faida mojawapo ambayo imetajwa katika kitabu cha Warumi sura ya 8 inasema ya kwamba sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale wote ambao wako katika Kristo Yesu hawawezi kuwa chini ya hatia tena. Hatia ipi? Ile ya kukaa na msongo wa kwamba huna namna nyingine baada ya kutenda kosa, huna namna nyingine ya kujiokoa, huna namna nyingine ya kuona njia ya kuwa huru. Kisa kimoja ambacho kimeelezwa na mwandishi ya kwamba dada mmoja aliyefanyiwa mauaji ya kikatili, alifanyiwa mauaji hayo akawa ameuawa, na cha ajabu hakugundulika aliyemuua. Lakini polisi wale waliofuatilia kesi yake walichukua kinasa sauti kimoja wakaenda wakakificha katika kaburi alilozikwa. Walipokificha kile kinasa sauti pale, baada ya miezi kadhaa kupita, ghafla kijana mmoja akaja pale kwenye lile kaburi usiku akilia kwa uchungu mwingi, akilia akimwita yule dada kwa jina lake, anasema fulani, naomba unisamehe kwa yale niliyotenda. Baada ya ile sauti kunaswa na kile kinasa sauti, wale mapolisi walikuja wakakichukua kile na wakafuatilia, wakaitambua ile sauti, wakamfuatilia yule kijana, wakamkamata. Kwa hiyo ni kipi kilichomsababisha yule kijana aende kwenye lile kaburi kuomba msamaha? Ni ile hatia ya jambo alilolitenda. Yawezekana mimi na wewe rafiki, ni kweli, kwa sababu ni wanadamu, tunatenda mambo mengi ambayo yawezekana yanatufanya tujute, lakini habari njema ya kuwa katika uhusiano na Mungu ni kwamba ukiwa katika uhusiano na Mungu, ukimkubali Mungu, ukatii sheria na utaratibu wa Mungu, wewe hakuna adhabu ya hukumu juu yako. Haleluya. Faida hii imeelezwa vizuri na mwandishi hapa. Amesema moja ya ahadi kuu za kuishi katika mahusiano ya agano pamoja na Bwana ni kwamba hatuhitaji tena kuishi chini ya mzigo wa hatia. Hatuhitaji kuishi tena tukiwa tumezongwa na hatia ya dhambi. Anasema kwa sababu ya damu ya agano, sisi ambao tunachagua kuingia katika mahusiano na Bwana, ambao tunaamua kuishi kulingana na masharti ya imani na toba, twaweza kuondolewa mzigo wetu wa hatia. Wakati shetani anapotafuta kutunong'oneza masikioni mwetu kuwa tu waovu, kwamba tu wabaya mno, tusioweza kukubalika machoni pa Mungu, twaweza kufanya kile Yesu alichokifanya pale shetani alipomjaribu nyikani. Twaweza kunukuu maandiko ambayo tumeyasoma kwenye Warumi 8 mstari wa kwanza. Na hii haimaanishi ya kwamba tunapinga uhalisia wa dhambi maishani. Waweza kudhani hivyo ya kwamba kama tumeokolewa na hakuna adhabu hakuna hukumu ya adhabu juu yetu sisi tuliompokea Yesu Kristo. Je, hii inatutenga na dhambi? Je, hii inahafifisha ya kwamba uwepo wa dhambi? Dhambi ipo na kwamba tumeokolewa kwa kumkubali Yesu Kristo, ndiyo, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba ati moja kwa moja ameshatuondosha katika nguvu ya dhambi. Dhambi itaendelea kutushawishi na shetani bado yungali hai. Kwa hiyo wote tuko katika pambano, lakini tunapokumbuka tu hii ahadi ya kwamba tumeokolewa, hakuna hukumu ya adhabu. Na hukumu ya adhabu inayotajwa ni ipi? Ni ile ya Cha siku ya mwisho, sipo Mungu atakuja kuangamiza na kuharibu wale wote ambao watakuwa hawajamtii. Kwa hivyo kuwekwa huru na hatia haimaanishi tunapinga uhalisia wa dhambi maishani mwetu. Badala yake humaanisha kuwa kwa sababu ya mahusiano ya agano tulionao na Bwana, hatuishi tena chini ya hukumu ya adhabu ya dhambi. Yesu alishalipa fidia kwa ajili yetu, na sasa anasimama mbele za Baba akimlilia na kutuombea kila mmoja, wale wote ambao wanapenda na wanamwamini na kuungama dhambi zao. Faida hizo tumeona, ukiwa katika mahusiano na Bwana unapata furaha maishani, unapata amani maishani. Faida nyingine tumeona, unawekwa huru na hatia, usiishi na hatia. Yesu ameshakushindia dhambi zako zote. Kazi yako ni moja, mwamini yeye pekee. Faida nyingine imeelezwa siku ya Jumanne, amesema atatupatia moyo mpya, agano jipya na moyo mpya. Tumejifunza habari ya moyo mpya katika masomo yaliyopita, tukaona ya kwamba kuna moyo mpya, moyo wa nyama ambao Mungu anatamani kuwapatia wale wote wa mchao. Waefeso 3 mstari wa 17 hadi mstari wa 19, neno la Mungu linasema, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana una urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anatamani tupate mioyo mpya, moyo ambao unakubali mafundisho yake. Mwandishi ameuliza hivi, kwa nini tunahitaji moyo mpya? Ni mabadiliko gani yatadhihirishwa kwa wale waliopokea moyo mpya? Sababu imeelezwa, tunahitaji moyo mpya ili tuweze kudhihirisha upendo wa Mungu katika maisha yetu, ili tuweze kudhihirisha ya kwamba ni tayari tuko katika mahusiano na Mungu. Na tunahitaji moyo mpya ili tuweze kujengewa tabia ya kwamba tumebadilishwa na tunaishi katika agano na Mungu wa mbinguni. Na tunawezaje kuonyesha sasa, ama tunawezaje kupokea huu moyo mpya? Ameeleza kwamba ni kwa njia ya upendo, upendo ambao unapita ufahamu wa mwanadamu, na ni upendo wa Yesu Kristo. Upendo huu haufanyiki kwenye ombwe. Kinyume chake unakuja kama matokeo ya kudhihirishwa Yesu katika maisha yetu, kama matokeo ya kufanywa upya mawazo yetu, kama matokeo ya kufanywa upya matamanio yetu, kama matokeo ya kufanywa upya malengo yetu. Hivyo ndivyo tunapewa moyo mpya. Kwa hiyo wito katika Yohana wa kwanza mstari wa 4 na 16 ni kwamba watu wote ambao watakuwa katika mahusiano na Mungu wapate na kupokea moyo mpya. Faida nyingine ya agano siku ya Jumatano ni kupata uzima wa milele. Wengi tunaenda kanisani na wengi tunasali na wengi tumemwamini Mungu ili kusudi tupate uzima wa milele. Lakini somo hili linatufumbua macho na kutuambia ya kwamba zaidi tu ya kupata ule uzima wa milele, kuna uzima tele kabla ya ule uzima wa milele. Haleluya. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 11 mstari ule wa 25 na mstari wa 26, neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Hapo imeelezwa ya kwamba kumwamini Mungu Hutakufa. Kifo kipi kinachotajwa hapa? Ni kifo kile cha milele, kifo ambacho kitatokea haswa baada ya hukumu kutendeka na waovu kupokea mauti ya milele na wenye haki kupokea uzima wa milele. Lakini mwandishi amebainisha faida mojawapo ya kwamba hatutapata tu uzima wa milele, lakini pia Mungu ameonyesha kwamba kabla ya uzima ule wa milele tunahitaji kupata uzima wa sasa. Kitabu cha Yohana sura ile ya 10 na ule mstari wa 10, neno la Mungu limeandika faida mojawapo ni kupata uzima wa sasa, na ni kupata si uzima wa sasa vivi hivi, bali ni kuwa nao tele. Yohana sura ile ya 10 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Haleluya. Maneno haya yanamaanisha nini? Hayalengi moja kwa moja tu kwenye uzima wa milele, bali yanalenga kwenye faida ya uzima wa sasa. Uzima ambao mtu ambaye atakuwa katika mahusiano na Mungu ataupokea. Ni uzima upi anaomaanisha Mungu? Ni kuwa na mbaraka wa afya njema, kiafya, kimwili, kiroho, kijamii, kuwa na mafanikio yote ambayo mwanadamu anaweza kuyapata kwa kuwa katika mahusiano na Mungu. Kwa hiyo moja ya faida ni kupokea uzima tele tangu sasa. Ukiwa katika mahusiano na Mungu, ukimkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utapata uzima tangu sasa. Maisha yako yatabadilishwa, maisha yako yatakuwa yenye heri na utapokea baraka hizo kuanzia sasa. Lakini kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 28 na 29, mwandishi ameeleza juu ya uzima wa milele wa wakati ujao, uzima ambao sasa ni ahadi lengwa au ahadi ya hatima ya kuwa katika uhusiano wa agano na Mungu. Na kwa namna hiyo Yesu Kristo alikufa ili kusudi aweze kutushindia dhidi ya kifo ambacho kilikuwa ni matokeo hasa ya anguko la dhambi. Na nukuu moja imeelezwa hapa chini, anasema ni furaha kuu kujua sasa kuwa mwisho wetu sio kaburini, ila kuna maisha yajayo yasiyo na mwisho, maisha mapya yadumuyo milele. Hilo ni tumaini la pekee sana, ya kwamba ukishagundua ya kwamba ukiwa katika uhusiano na Mungu utapata maisha ya milele. Na Kristo alitwaa mwili wa kufanana nasi ili kusudi ama ili hatimaye atuwezeshe kupata hali ya kiroho pamoja naye. Ni katika nguvu ya umoja huo tunatoka kaburini, sio tu kama udhihirisho wa uweza wa Kristo, bali kwa vile kwa njia ya imani maisha yake yamekuwa yetu. Wale wamwonao Kristo katika tabia yake halisi na kumpokea moyoni watapata uzima wa milele. Tapata uzima wa milele. Na tunapokea ahadi hii kwa imani peke yake. Tunapokuwa tunamwamini Mungu, tunapata uzima huo wa milele. Siku ya Alhamisi kuna faida nyingine ya kuwa katika uhusiano wa agano na Mungu, ambayo inaonyesha mwenendo wa maisha ya mwanadamu aliyempokea Yesu Kristo na mwenendo wa maisha ya mwanadamu aliye katika agano na Mungu. Nayo ni ipi? Imetajwa katika kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19 na 20, nao ni faida ya utume. Mara baada ya kuwa katika uhusiano na Mungu, unapata furaha, unakuwa huru, unakuwa na amani, unawekwa huru dhidi ya hatia yote ya dhambi, na zaidi ya yote unatengenezwa, unapewa moyo mpya, moyo wenye kuendana, wenye kukubaliana mafundisho ya Mungu, na zaidi sana unapewa uzima wa milele tangu sasa na hata milele. Maana unaanza kufurahia maisha ya kimbingu tangu wakati huu. Na mwisho, baada ya kupokea baraka zote hizo, unapaswa utimize agizo la utume.
Utume huo umetajwa katika Mathayo 28 kama nilivyotangulia kusema, inasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkawabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa namna hiyo, Wakristo wote, watu wote ambao wanakuwa katika uhusiano na Mungu wanapaswa kuwa sehemu ya utume wa Mungu kama agizo lilivyotajwa katika Mathayo, na asiwepo yeyote yule ambaye anaweza akakengeuka ama akaacha kutimiza agizo hilo, kwa sababu unapofanya utume unashiriki baraka za agano pamoja na marafiki zako, unashiriki baraka za agano pamoja na ndugu zako. Kwa hiyo tumepewa kazi, tumepewa jukumu, tumepewa wajibu wa kufanya. Mwito umetajwa, lakini kabla ya huo mwito kuna maelezo kwenye lesoni ya mwalimu ukurasa wa 156 pale kwenye mutasala amesema hivi: agano kati ya Mungu na wanadamu huenda zaidi ya mfumo wa imani na mafundisho ya kidini peke yake. Badala yake hufafanua mahusiano yetu na mbingu. Kwa kulipokea agano tunayafunua maisha yetu kwa upendo wa Mungu na ahadi yake ya wokovu. Kwa tunapokuwa tunapokea agano, tunapokuwa tunakuwa washirika pamoja na Mungu, tunakuwa sehemu ya kupokea zile baraka. Rafiki yangu, uje kwa Yesu kama ulivyo. Atakubadilisha, atakufanya uwe sehemu ya agano hili, atakufanya uwe sehemu ya mnufaika wa baraka za agano. Atakuweka huru pamoja na hatia zote. Hata kama umetenda mabaya kiasi gani, yeye yuko kwa ajili ya waliotenda dhambi. Uje kwa Yesu ndugu yangu, uje kama ulivyo, mwenye dhambi na mchafu. Njoo kwa Yesu kama ulivyo, usisite wala usiwaze yote ambayo yamekusibu. Usitafakari ukubwa wa mambo ambayo yawezekana kwenye jamii wanakuona ni kama vile mtu hufai, ni kama vile mtu umekuwa mzigo, ni kama mtu umekuwa ni mbaya kupita kiasi. Lakini habari njema ni hii, habari njema kuhusu agano linawaita watu wote waingie katika agano hili, waingie katika mahusiano na Mungu awezaye kubadilisha, awezaye kuleta furaha, awezaye kuwaweka watu wote huru dhidi ya hatia zote. Na ni kweli ya kwamba tayari ukombozi wetu umeshalipwa, gharama yote imeshakamilika kulipwa. Sisi tuna jambo moja tu la kufanya, ni kumwamini yeye aliye mkuu wa agano, ni kumwamini yeye aliye kuhani wa agano, ni kumwamini yeye aliye agano jipya. Na ni nani? Ni Yesu Kristo. Mpokee leo akuweke huru, mpokee leo akufanye uwe mnufaika wa baraka za agano. Bwana na akubariki. Na tunapenda kutoa shukurani za dhati sana kwa wote ambao tumefuatilia masomo ya robo hii ya pili mwaka 2021. Imekuwa ni baraka wa pekee. Isikuache vivi hivi, bali ikubadilishe. Kubali kuwa katika uhusiano na Mungu, nawe utaziona baraka tangu sasa na hata milele. Bwana na akubariki. Bwana akubariki. Nikukaribishe kwa robo ya tatu ambayo itakuwa ni nzuri sana, robo ambayo tutachunguza juu ya pumziko katika Kristo. Usikose, kutana nasi, jifunze nasi pamoja tuweze kumwelewa Mungu jinsi gani anataka tupumzike katika yeye. Bwana awe nawe na tuombe. Asante Mungu kwa kuwa pamoja nasi. Utusaidie kuweza kuwa katika mahusiano ya agano pamoja na wewe. Tumejifunza mengi, uamuzi ni kwetu kukuamini wewe uliye njia bora, uliye mpaji wa manufaa ya agano. Utusaidie tuweze kupata ukombozi ambayo ni ahadi kuu ya agano. Bwana, jina lako litukuzwe. Tunaomba wabariki wasikilizaji wote ambao wanafuatilia masomo haya, ni katika jina lake Yesu Kristo, amina.